Na asante sana mtazamaji wa chaneli yetu ya TKTV, ni kwamba unaendelea kufata vema matangazo yetu, na mpaka sasa utakwenda kujiuliza kwa nini umati wa watu wengi sana na kila mtu akiwa katika purukusheni zake. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa na siku ya leo ni mazishi ya Mwami Simbi Charle Sadi Omari, Mwami wa Babungwe Nord, aliyefariki dunia kwa kufyatuliwa risasi na watu ambao mpaka sasa bado kujulikana. Na hapo unavyoendelea kuona ni kwamba tuko kwenye hospitali ya Nundu. Hospitali ya Nundu tuko katika sekta ya Tanganyika, ni tarafani Fizi. Hapa kwenye hospitali ya Nundu ndipo kunapatikana monchwari au chumba cha kuhifadhia maiti. Marehemu baada ya kufariki dunia alipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti au morgue, na siku ya leo ni siku ya kwanza ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mida kama na hii asubuhi watu wamekusanyika tabaka mbalimbali, viongozi mbalimbali wamekusanyika hapa ili kuja kuchukua mwili wa marehemu na kwenda tayari ku mazishi ambayo yatafanyika hapo mjini Mboko. Na huko Mboko ndipo mazishi yatakwenda kufanyika. Ni kufahamishe kwamba mpenzi mtazamaji, ni kwamba viongozi mbalimbali na vitengo mbalimbali vya serikali vimejumuika hapa kuja kushindikiza kwa mara ya mwisho marehemu katika mahali pake pa milele. Na mtazamaji, mpaka sasa ndo mwili unatoka kabisa Montreal kuelekea huko mjini Mboko kwa ajili ya mazishi. Mimi ni mtangazaji wako Dynamic Malembe ambaye unaendelea kufuatilia harakati zote mpaka sasa na kuendelea kusikiliza sauti yangu na kutizama ni kiasi gani watu waendelea kumiminika kwenye hospitali ya Nundu, na safari sasa imeanza ya kuelekea huko Mboko kwa ajili ya mazishi ya Mwami Simbi Charle. Hata hivyo tulikwenda kuzungumza na baadhi ya wami mbalimbali wa tarafa la Fizi. Hao hawakuficha pia huzuni yao na majonzi mbele ya kamera zetu na kuonesha ni kiasi gani wamekwenda kusikitishwa na kifo hiki cha Mwami Simbi Charle ambaye amekwenda kufariki dunia kwa kufyatuliwa risasi, jambo ambalo raia wengi wa tarafa la Fizi wamekwenda kujiuliza, na ikawa kama ni mshangao kwa raia wote wa tarafa la Fizi, ni kwa nini mwami aende kufariki na kupoteza maisha katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ambayo ni ya kufyatuliwa risasi, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa mwami yeyote yule, na likitokea ni jambo la kushangaza sana. Mpaka sasa raia wote ni jambo ambalo limewaweka majonzi. Hata hivyo, baadhi ya wami pia wamekwenda kujielezea moja baada ya mwingine ni kiasi gani wamepatwa na majonzi hayo. Mtazamaji, endelea kufuatilia kabisa mwanzo hadi mwisho mazungumzo ya raia mbalimbali wa tarafa la Fizi na wami.
Kwa aliyosema ndivyo yalivyopitika, na ni vyema kwamba tunapaswa kusindikiza, kwani tuna sikitiko kubwa. Na kwa tarafa la Fizi mimi ni kama agizo, naona watu wengi wananongona, wanasema wami wamekufa, wanaanza uwawa kiali sio stahili. Kibinafsi na kwamba ni sikitiko kubwa sana kwa tarafa la Fizi. Wengi wanasema wasilolijua na wasilolitambua, kwa maana watu wanafikiri mtu kuitwa mwami yeye ndio yuko mwanzo na mwisho ulimwenguni. Nijapokuwa mwami ni nguvu za watu, na kama tunaliwa kiumbali na kinyama, ina maana watu hawapo nyuma yetu na watusukume na watuunge mkono. Na mtu ambaye atakayesema neno kama hilo anaongea swala asilolijua. Sisi ni wami, tunasimamia wami, lakini wami ni watu ambao tunawaongoza na ndio watu ambao wanapaswa kutupatia nguvu na kila kitu. Lakini kama hujanipa unafikiri mimi nipe? Ninaona kwamba ni madhaifu watu wa tarafa la Fizi. Wengi wanafikiri kuwa mwami ndio anamaliza kila kitu katika ulimwenguni wote. Ijapokuwa mwami ni mtoto anayezaliwa na baba na mama, na ana haki ya kulelewa, ana haki ya kuvikwa, ana haki ya kupewa kila kitu. Na baadhi ya watu wengi katika tarafa wanaovijua wanavificha kumjaribu mwami. Yaani wakiwa mtu akitawala sasa yeye kwa mwisho wa bulozi, kila kitu tutakuwa tumpea mgongo wa mwami tuone kama ataweza. Kuliko kumpa nguvu alizo nazo, yeye ni kuanza kumpima, kumua wala kumtega. Na tarafa la Fizi tunaomba kwamba watafute heshima ya wami na wapane heshima kwa wami wote. Kama najua lile lilifanya lililosaidia wami alilete pasipo kwenda kumpima kumwangamiza. Nimejibu hilo kulingana maudhui ni mingi ambayo watu wanatupa katika mamedia, wanatangaza wami anza kufa ovyo. Mwami akikufa ovyo, ina maana taifa lote linaenda ovyo. Asante.
Tunakushukuru.
Pia na mazishi ya siku ya leo.
Kwa leo tuko na huzuni Kwa sababu tumepoteza mbunge wetu mtarajiwa ambayo angegombea hata 2028. Hiyo ni huzuni ambayo sisi Wami tunayo, na kwa sasa huzuni mwingine ni kuona mtu ambao tunategemea FARDC ambayo kuna tuchunga tena tuonekane tena FARDC ametupiga masasi. Kwa hiyo hata sasa hivi tuko tunajisikia mtu akiwa hata pembeni ya FARDC pengine naye anaweza akapigwe masasi. Ile ndio hofu ambayo tuko nayo kwa sasa, kwa sababu tunasikia FARDC amepiga mwami masasi. Tulikuwa tunadhani ni raia au ni mtu mwingine, lakini huzuni ni mtu mwenye iko natuchunga tena amekuja kutuangamiza. Hatujui tuanzie wapi na twende wapi. Ndio mshangao ambao tunawapa.
Mwami, labda raia wangependa kufahamu zaidi hilo neno FARDC ni uhakikisho, inasemekana, inashuhudia au inasemekana?
Tunashuhudia kwa sababu ni neno ambalo lilitoka pale pale, kwa sababu mwami alikuwa anachungwa na FARDC na kamanda alikuwa anachungwa na bagarde koro yake na DGM ilikuwa pale. Sasa wakati DGM iko pale na kamanda iko pale, lazima awe na bagarde koro, na wale wa garde corps ingekuwa hofu kusema kama mwami alikuwa yeye mwenyewe, lakini mwami alikuwa pembeni na komanda wa FARDC ambaye anaangalia nani, anaangalia hapa Mboko yote. Sasa kwa hiyo ile ndio tunasema ni FARDC ndio alimpiga mwami masasi, kwa sababu alimuua na yeye kamanda mwenyewe alimwangamiza.
Neno lako la ufariji kwa raia wote wa Fizi waliopo katika majonzi ya kumpoteza mwami.
Raia wa Fizi wao nyuma ya wami, kwa sababu asili tukizarau ni kama vile tumezarau maisha yetu. Watu wanaenda Maulaya, kila mtu ana asili yao. Hata uwe Marekani, hata uwe Australia au uwe Europe, lazima uwe kwenu ni Fizi. Lakini kwa sasa kama mwami wa asili amefariki, ina maana ni jambo ambalo linatuletea shida sana, na ni kama vile asili yetu inazaraulika, kwa sababu asili ya Wabembe hawezi kufa kama vile, kwa sababu ni wakati huu, lakini ingekuwa hii wakati ambayo ilipita ingekuwa ni hatari kwa ile hatari ambayo ile hasara ambayo imepita pale. Kumbe nimeomba kwa raia wa Fizi watusaidie, wawe nyuma ya wami, kwa sababu wami wakiendelea kufa na masasi na asili yetu inaenda inapotea, kwa sababu mwami wa asili hawezi kufa na masasi.
Kiongozi, tunakushukuru.
Asante.
Kifo ambacho kina utatanishi kwanza sana, kwa sababu ni kifo ambacho kimemkuta ghafla. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni kifo ambaye tunaweza tukakihadisia sana, kwa sababu kimemkuta mwami ghafla.
Ndio.
Ndio, ilikuwa ni Jumamosi mamida ya saa 2 usiku ndiko alipopata masasi, na inasemekana kama waliompiga masasi ni wanajeshi wa FARDC, na hatujui.
Na mtazamaji, kama unavyoendelea kufuata harakati zenyewe na mwendelezo wa mazishi ya Mwami Simbi Charle Sadi mpaka sasa, ndivyo uwanja wa tukio au katika eneo la tukio ambako unavyoshuhudia magari, watu ni wengi sana ndugu mtazamaji, watu ni wengi sana kuja kushiriki katika mazishi ya Mwami Simbi Charle. Hapo naona vitengo mbalimbali vya serikali, kuna wami, kuna vitengo vingine pia ambavyo vimeshughulika na kuja kushiriki pamoja na wengine katika mazishi haya ya Mwami Simbi Charle. Unavyoona raia ni wengi wenye majonzi wakiwa wanasikitika kulingana na kifo cha mwami huyu. Mtazamaji, ni kusi kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, na kama unavyoona mpendwa mtazamaji, mpaka cha kuhifadhi mahiti hapo maeneo ya Nundu. Hapa tuko maeneo ya Mboko ambako sasa wanakwenda kutoa mwili wa marehemu.
Mumupitishe huko, kiti yake iko hapa, mpitishe hapa, kiti iko hapa.
Tubaki kimya kwanza, tubaki kimya, tubaki kimya, tubaki kimya, wandugu wapenzi,
Tubaki kimya na tusimame, wandugu wapenzi.
Jololombanga banene bwami batuletela manda na bino nikyonjo totoshika mbamiba bekyongo bali mwita chankolo iba bale nkuwe bale sala na yanjola bale kyanjo batama boko balemu banu bamuna oko mujanye mwana wa balembe banu balokole banu basembe ota ota Mungu abibe Mungu abikate na mena tomba na benu batile ombe Mungu abibe nani motende ni mwasembe ni mwangondo ni mwanaloko ni mwalokole nata mwali toto wa kitwa kakebo tolenele mitema na binga twelo tena nenu bambaelo kombola nenu ngira ndalala twelo kombola natole na bami bose ano batotende batondeke batopende batondye nikolo.
Alikuwa Mkristo, alikuwa Mkatoliki, na tutapatia kanisa kufanya ibada. Baada ya kanisa tutaenda na programu zingine. Tunasimamisha padiri afike.
Tumeoana ya 15, tulikuwa pamoja, tulichumbiana miaka 5. Nikusema tangu tulijuana na kuishi naye tumefanya miaka 20. Tumefanya harusi kiserikali na kikutime, washisembe balikia kunioa. Mungu alitubariki akatupatia watoto. Huyu ndio mkubwa mwemwami anaacha. Jina yake Sadi Mkenge. Huyu jina yake Sadi Omari Simbi Charle. Huyu ni Sadi Musa Simbi Kana. Na huyu ni wako Simbi. Na wengine watoto wawili. Anaacha watoto 6. Na wote ni watoto yangu. Tuliishi na mume wangu vizuri. Kama mnaangalia afya ya watoto yake wako bien. Baba yao alifanya mapashwa kama vile mzazi, masomo, chakula, kila kitu. Hakusumbua jamaa, tulikuwa naye bien. Na mimi nashukuru Mungu kuona Mungu alipenda tuachane leo.
Nashukuru mume wangu ende bien, sina problem na wewe, naniachia watoto. Ulikuwa napenda basome kwenye uliishia, ndaendelesha tajikaza cho kama siendeleshe hawezi repose ampe. Nilikuwa nasusi sana na watoto wasome baishi mzuri. Ninashukuru kwa miaka ambayo anatumikia groupement, alikuwa anatuacha siku mingi juu ya majukumu ya kazi. Tunashukuru kwa kazi yenye alifanya. Basi Mungu amulaze pema na kuombea mapumziko mema. Roho yako Mungu aipumzishe kwa amani na salama. Asante.
Mzee Kuku Simbi iko pale, anasema niseme kwa jina la jamaa Simbi. Neno letu la kwanza ni hili, tunasema aksante na karibu kwa kila mtu aliyefika hapa. Tunawashukuru kila mtu.
Tuongoza sawa vile coordinateur wa jamaa yetu ya Wabungwe ni mzee Prof Revera Abekiamwale ambaye yuko hapa pembeni yangu. Yeye ni nyumba yetu kubwa Mwabungwe, nyumba ya Washisimbi, Bashisembe, na ndio maana alisema kwa jina la Washisembe hapa. Na mimi nasema hapa Dieudonne Kaongo ni wa nyumba la Washie Kombe, niko wa Babungwe Side, na katika mutualité yetu niko secrétaire wa Prof Abekiamwale. Napenda niambie wabungwe wote hivi, kama mnaona leo wabungwe wote wanajimobilize kuja kuzika mwami wetu, ni kwa hali ambayo mwami wetu amelea jamaa yetu. Mie personnellement tangu niko étudiant nilianza masomo G1 pale Bukavu, ku ISP Bukavu, nilimujua mwami Charle mu 2004, na mwami Charle anililea kama vile mtoto wa Mubungwe, na mpaka saa hizi ya mwisho hakuna siku nilifanyaka kitu ono ya jamaa bila kukonsulte mwami wetu. Kwa hiyo ni mwami ambaye alilea wabungwe sana, ndio maana sie wote leo tuko mobilize sana. Kwa hiyo neno letu ni hivi, wabungwe mujue hivi, ukue Bulaya, ukue Kinshasa, ukue wapi, ujue nyumbani ni Babungwe Nord, ujue ni nyumbani ni Babungwe Sud. Na ni hapo tunakuwa na wabungwe wetu au wami wetu, ambapo kila wakati
Lono losuku bashisembe mutoe mwami. Mwami tikyo oku. Semba ule onge sembe ono wakwa na onge sembe tuimi alono lusuku. Mibwechi. Nilimo onda imubwela nibo. Ine isango. Ine isango ula ya bulambo. Nanu manane hatwa bongwe. Nanu mana bongwe hatwa mwenda. Ibitwalo ndana betu basatu bi. Inetwa ewe na chimi lyana ine sango. Bongwe tanabeleo nabe mwenda tunabeleo. Benumi kwechi. Mwenda wao. Milimo mubwela nibo. Betu eno etole mu eta na etole mu tenda. Tatwa itonde a. Wele ni bofula ela akeshitenda. Miwechi ela akeshitenda. Hapana ilopo alopo amwitenda. Hapana ilopo alopo amwitenda. Mweke ordre ya ilopo alopo a. Na mubwela nibo inetwa ewe na china ya ine sango. Bungwe tunabele. Mwenda tunabele. Na ine ni mutenda lunu lusuku ni buine. Iula ya babondo. Lumbaka bolambale ula ya babondo. Lumbaka bolambale ula ya babondo.
Nawe washile po itenda nibo sangwale bino sangwale bi sangwale beni sangwale ule abawondo na anga mbembe na lebe nibo to amsoshi washika botu benu bana oto ansoshi washika botu etole mu onda itenda ele nibo tole na mbenge mbenge ya bula ine mwene sango imona bile mu wa bami bane mwami wane atangano milengita mateso ayakilwe mabala lono lusuku longe onge wane mwami ayakwa mabala uchila lya bulambo ni mumubwela nibo naonge ebeshi uchina lya bulambo uchina lya bulambo uchina lya bulambo honge honge mwami honge mwami wa mabala mubimone honge mwami wa mabala le abile meso balombochi baise nabenu balombochi baise muleana honge wane mwami twaona ni mu ete ele yawezekana ele yawezekana alembe abe mfizi namba mbami wa Fizi mwami wa Fizi ushikwe mabala ushikwe mabala ngulu cha babondo cho changana nake ngulu cha bubembe cho changana nake mbosa twabengela lele manga nabinwa bile manga bitwapashwa itenda lakini tali mangu mitenda ebyolungi tuli muonda ibwela serikali babo ba ambi bole motoma ono Fizi ba ambi bole motoma Fizi otome ba ambi. Il faut leur dire ça en swahili ou en motema ba ambi ba mole motoma ono Fizi mutome bato ba onda ese na ba onda bana ba Fizi anga mumango totome na bitinongoni bano bale na bongwa ito etela bino enwe bato etela ngolo cha bubembe cho changana ne anga mwatoto mena bano bale na bongwa na bukiki londo ngolo cha bubembe cho changana ne angalonge ungo na tenda tende.
Moja tu, moja tu, moja tu. Mimi nitasema moja tu, mutusamehe, lakini tuna uchungu. Mimi ni kwamba hapa mbele ya maiti hii ya mwami, ni mimi ndio mwenyewe nilimvika ile bwami. Ni mimi. Kama alikuwa anajitapa, mimi nimevikwa bwami na basango. Ni mimi. Ni huzuni. Ni huzuni. Mungu anlaze pahali pema, kwa sababu ni sisi ndio tunakuwaka tunasimika mabwami yote, ndio sie. Okay. Baruka ingine labda baruka ingine hapa kujua sisi ni bachoka. Acha nibambie. Bachoka bazoga. Bazoga watu wengine wanasikia hii.
Okay, tunashukuru. Sango ndiye mkubwa wa Mubungwe, ndiye mkubwa wa Mshimwenda. Na kama anasema hapa, anasema kwa niaba ya hizo nyumba tatu ambazo wanachangia baba umoja na mama umoja. Tunaenda na bamu.
Au wa Baraka na représente hapa Wabinja wote wa dunia mzima. Sisi Wabinja tuna huzuni kubwa sana, na ile huzuni tutaenda na ulizo Mwami Elenda aliulizaka miaka ilipita mbele ya Roger Meece, représentant secrétaire, donc représentant spécial ya secrétaire général wa Nations Unies. Kwa nini wami wa Fizi wanazarawika? Mukinipa réponse mutafika kukifo ya myomba yetu. Sisi ni wapwa na maneno tutasema hapa sio yetu, ni ya Wabinja wote, paske ile question ya Mwami Elenda kwetu inatuinterpeller leo, inakuwa presque Miaka 8 au 9 alisema, ni leo tuna comprendre ile maneno inapenda kutuelezea nini. Wabinja walinituma niwaelezee Wabembe wote, serikali yote. Cette fois-ci Wazimba watajiassume kama ika pareil ina reprendre tena, paske tuna asili yetu wanaita mobango. Mazarau sawa hii hatutaitika tena iendelee kwa jomba wetu. Basi kwa niaba ya jamaa, mimi ni representant wa communauté, tunakuwa na mnenaji wa jamaa na nitaita wabinja wote wako hapa wafike hapa wanizunguruke pour que muone kama mimi ni mtoto me ninakuwa protege sana ake. Ndio maana tunajiadrese kwa wazee wa Babungwe, na tukidécrire hii kifo ni sawa vile nyinyi wazee mnakuwa na part ya responsabilité pour que hii mambo isirudilie tena. Basi nampatia mnenaji wa jamaa aseme mambo ya Wabinja. Merci.
Neno la Mungu. Kama tunasimama hapa tunapana kwanza pole kwa wabondo wa jomba yetu wa dunia nzima na Babungwe kipekee kwa msiba kama huu. Sisi tunasimama hapa kuwa Mubinja ni neema. Wenye wanazoea kuita Mzimba, tuko Babinja sababu ni ukoo umetoka kuwa Bembe. Ukenda kuwa Binja utakuta territoire ya Kasongo, province ya Maniema, tunapatikana Mulu na Maringa. Baba moja, mama moja. Na tunaendelea kusema kwamba habari ya kifo ya mjomba yetu, sisi wenye kusema njoo wami wakubwa kuwa Bembe. Nadhani mnaona security iko sana, ni juu ya kuheshimu kiongozi mwenyewe ametuacha. Tunafanyaka fujo hata kuwa maserikali watasema ni wanani? Watoto msimukamate. Ukinipiga amani inaongezeka. Tunawashukuru sababu hatukuvua mtu viatu. Kanisa hatukuvuruga. Hii ni taratibu tulipewa kuwazee kama tuheshimu msiba kama huu. Sawa, kunapatikana viongozi mbalimbali, mila na desturi. Pastere tuishamalizana naye kunyumba na wametukirimu ile haki yetu, ndio maana tulifunga vinywa. Tumeshapata haki yetu kujua kwamba sisi ni haki. Babinja wanasema hivi, muwanda toko yako ba mucho, ngoso etoko yako bako. Muyomba yetu alikufa na ndugu yetu mdogo yetu, wote wawili. Mlisikia hapa wamesema. Ni hadithi nasema nini? Mupo afi yake kuwajomba. Ngoso etoko yako bako. Ngoso ni ndege yenye kwenda kuitoa kasuku mpaka uimbe uwe mtoto halali wa ile mchi ndio utaitoa. Aifi yake pale. Inafi yako unaibeba vibaya munjia ndio inakata roho. Tunasema msiendelee tena wajomba yetu kukisa kama naiki. Afa mutunda asinda kiulu. Penye palikuwa mwami alikuwaka ungine, na tunaomba pabakie mwami ungine hapa, sababu atapata sifa na neema ya jamaa. Neno la pili, e wango njia mukoa mukowe wango ne mwana ndugu yangu niachie mali. Mali utaniachia ni mtoto, sio mama ule asimama ndo atalea wale watoto. Hapana, mwenye atalea watoto ni babungwe au babondo wa dunia nzima. Pale penye aliachia basomesha, sababu ndio mali yenye banabakia nao kukumbukia mjomba yetu. Kumalizia, tunasema ya kwamba mambo hii ebabo twanito babembe nalo naluitemba wakinda nyanga
Ocha.
bobo na leo na leo na leo tutakuwa na angushwaka, haitawezekana.
Ocha mobango ocha. Soleke.
Bae twene babangu kama kwenye mubembe anakufaka muzimba anafiaka pale. Mumeona mwe peke mwenye lanza kukata roho kwanza ni Mubinja Mwibulongo, sababu tuko pantalo na mkaba.
Batu leo bote dunia wanapenda wao Wabembe.
Akuko représentant wa
Marehemu alijulikana kwa majina kama haya: Sadi Omari Simbi Charle. Alizaliwa pa Kinshasa tariki 25 mwezi wa 11 mwaka wa 1977. Baba yake aliitwa Sadi Mkengo Simbi wa famie ya Babungwe Bashisembe, na mama yake aliitwa Kasongo Zawako, ni wa famie ya Babungwe Bashi Msangwa. Ambaye tunalia leo anatuacha akiwa bado na umri wa ujana. Masomo. Marehemu alifanya école maternelle pa Kinshasa na école primaire pa Kinshasa, voire même na école secondaire, na aliweza kusoma sehemu mbalimbali kufatana na kazi yenye baba yake alikuwa anatumika. Alikuwa askari jeshi na walikuwa anahamishwa kila mara, tunajua maisha wa jeshi. Alifanya chuo kikuu ama universite pa Bukavu, ku Centre Universitaire de Bukavu CIB, ambayo kwa sasa s'il vous plaît, alikuwa agent wa DGI mzee, hakukuwa militaire na parfois walikuwa banavamite. Alisomea université ku Centre Universitaire de Bukavu ambayo kwa sasa inaitwa Université Officielle de Bukavu IOB. Hapo akapata shahada ya licence. Licence hiyo alipata mu science politico administrative. Baada ya kupata shahada hiyo alikwenda kusoma Afrika ya Kusini ambako alipata diplome ya grade mu secteur ya sécurité. Akaja kurudia tena pa Bukavu. Kimaisha ya ndoa, marehemu ameacha wake wawili. Mke wa kwanza anaitwa Noela Kamushela ambaye alizaa watoto wane, kati yao wanaume watatu na mtoto wa kike mmoja. Mke wa pili anajulikana kwa jina ya Ronika Yogo ambaye walibahatika kuzaa watoto wawili na wote ni wa kike. Fille et garçon, s'il vous plaît. Na ni huyo mke wake wa pili ndiye ambaye aliweza kuwa naye wakati ajali hiyo inatokea. Yeye naye iko majeruhi, aliweza kupata masase na akapelekwa kwenye matunzo pa Bukavu. Kazi za marehemu. Marehemu aliweza kutumika kazi nyingi tofauti. Alitumika na Société Civile Force Vive pa Bukavu. Alikuwa agent wa PNUD. Akawa coordinateur wa shirika la Dai ya Waingereza na kazi nyingine ambazo Hatukuweza kutaja hapa juu tuliona gisi alikuwa mtu wa kujere diplomasi sana, alikuwa anayua kuongea na watu. Kisha kuona kazi ambayo marehemu ameweza kutumika na experience yenye ashakuwa nayo, familia ilichukua maamuzi na jukumu ya kumwambia uje ukuwe mwami wa asili, utumikie familia naye, na akawa chef mwami wa asili wa groupement ya Babungwe Nord. Marehemu aliweza kutumikia groupement yetu kama vile mwami wa asili miaka 14. Kwa jumla, marehemu ambaye ametuacha, mwami wetu ambaye yuko hapa, mwami wetu ambaye yuko hapa ameweza tuacha akiwa na miaka 47, umri mdogo sana. Sisi kama vile familia la Babungwe tunajua hali ambayo tunaishi kwa sasa. Réseaux sociaux ni za mingi na kila mtu yuko anasema habari yake. Si hatuyasema kama ni mtu fulani ndio anatui, lakini nadhani mulisikia wazee wameshasema, wakubwa wetu wasangwalisha sema watuletee watu ambao watatulinda. Inaumiza sana. Mimi nilionana na Charle, ananiambia neno ya mwisho samedi, peti yangu, Mungu ni mubembe. Naitika, napata mboga nitakula tena yenyewe napendaka hivi, kumbe Charle hatakula.
Asante kwa kusikia.
Mtazamaji, hapa ni hotuba mbalimbali za viongozi mbalimbali kama unavyotoka kusikiliza. Kulipita hotuba ya watu waalikwa mbalimbali, mashirika ya kiraia, hotuba za wami, hotuba za makundi ya siasa kama vile Fondalmo walikuwa hapa, makundi ya Mwalo pia walipata kujumuika katika mazishi haya au katika tamasha hili la kuaga mwili wa Mwami Simbi kwa mara ya mwisho. Ulikwenda kusikiliza pia sauti za wami ambao walikwenda kujieleza, umekwenda kusikiliza sauti za wabunge mbalimbali na kuwaona wote ambao wamejumuika hapa, wabunge wa tarafa la Fizi wachaguliwa kwenye ngazi ya jimbo na kwenye ngazi pia ya taifa. Umekwenda kusikiliza hotuba za wabunge mbalimbali hapa, wabunge ambao walipata kujumuika katika sherehe hii katika ngazi ya taifa. Hapa alikuwepo TH, alikuwako pia Dr. Nyamanjoko alikuwa hapa vile vile. Ulikwenda kushuhudia mbunge mwingine ambaye ni Honorable Janvier ambaye alikuwa premier suppléant wa Jean-Jacques, pia halikuwepo hapa. Na katika upande wa jimbo ulikwenda kushuhudia Bobe Malite, ulikwenda kushuhudia pia Alimasi Malumbe, ulikwenda kushuhudia Mezwe Skale, Albert Labani Msambia, wote walikuwepo hapa kwenye tamasha hii ya kuaga mwili wa marehemu. Mtazamaji, endelea kufuata hotuba mbalimbali za viongozi mbalimbali ambao pia ni waalikwa katika tamasha hili. Na mpaka sasa baada ya kumaliza hotuba nyingi, mtazamaji, tunaelekea katika mazishi ya kwenda kupumzisha mwili wa marehemu pahali pake pa milele. Ni kujuze kwamba marehemu mpaka sasa saa zimeenda, hotuba zilifanyika mpaka mida saa 10 mchana na tayari ni saa 11, saa 12. Tunakwenda kupeleka mwili wa marehemu katika sehemu yake ya milele. Basi endelea kuungana nasi katika kipindi hiki na katika sherehe hii ya kwenda kuaga kwa mara ya mwisho Mwami Simbi Charle ambaye amekwenda kushuhudiwa, watu wengi wageni wamepata kujumuika katika sherehe hii. Basi endelea kufuatilia namna gani. Naam, bila shaka mtazamaji, na umekwenda kushuhudia matukio mbalimbali. Ni hapa tutakuwa tumefika mwisho wa yote ambayo yalipitika katika mazishi ya Mwami Simbi Charle siku ya leo. Harakati za mazishi zilianza toka asubuhi kwenye hospitali ya Nundu kama ulivyokwenda kushuhudia. Mtazamaji, kwenye tamasha hili Na kwenye mazishi ya Mwami Simbi Charle kulikwenda kutokea vitu vingi sana ambavyo umekwenda kushuhudia mwenyewe, hotuba mbalimbali za viongozi mbalimbali kutoka tarafa la Fizi na kando kando mwa tarafa la Fizi. Vile vile ulikwenda kushuhudia kwamba leo mazishi yalikwenda kushuhudiwa na viongozi mbalimbali, wabunge wa taifa na wabunge wa jimbo, wote walikuwa hapa mjini Mboko kuja kushuhudia na kushindikiza mwili wa marehemu ambaye ni Mwami Simbi Charle. Raia wa Fizi umekwenda kuwatizama ni kiasi gani wamekwenda kuonesha kuwa ni wenye huzuni na majonzi baada ya kupoteza mwami wao. Mtazamaji, nikwambie kwamba harakati zote hizi zilianza tangu asubuhi ambapo mwili ulitolewa kwenye chumba cha kuhifadhi mahiti au mortuary katika lugha la Kifaransa wanaita morgue, mida ya saa 5 asubuhi ndipo mwili ulikwenda kutolewa ndani ya chumba cha kuhifadhia maiti, na hivyo marehemu au Mwami Simbi Charle alikwenda kuhifadhiwa kwenye sehemu yake ya milele. Ilikuwa ni mida ya saa 11 jioni kuelekea mida ya saa 12 jioni, na mpaka sasa ni saa 1 usiku. Hali imekuwa tulivu mjini Mboko baada ya kupumzisha marehemu sehemu yake au makao yake ya milele. Mimi ni mtangazaji wako Dinamike Malembe, na hii ilikuwa ni channel ya TKTV au kwa kirefu Tukutane TV. Tunapatikana mashariki mwa nchi ya DRC, tuko mjini Baraka ni tarafani Fizi, na studio zetu zingine zinapatikana huko nchini Marekani. Aliyekuwa nyuma ya kamera na kuwezesha sauti yangu au sura yangu kuonekana popote pale ulipo ni Pepewe Wilonja. Kwa heri.